Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Tunatafsiri kwa Kiswahili, sawa? Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
hakuna mola apasaye kuabudiwa,
hakuna mola apasaye kuabudiwa,
hakuna mola apasaye
hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kuabudiwa isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Kuna kitu uzito? Haya.
Hakuna uzito, yani
Haya, karibu baba. Haya.
hakuna uzito.
Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Musa,
Karibu sana kwa Uislamu, karibu sana.
kuna Musa, kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Isa ambaye ndio Yesu, kuna Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji. Ungependa jina gani?
Napendaga kumwita Hassan.
Hassan. Karibu sana ndugu yangu Hassan.
Mashaallah, mashaallah Hassan, mashaallah Hassan.
Karibu sana Hassan.
Sasa Uislamu ni dini ya watu wote, ni dini ambayo haina sijui uzito ndani yake. Unaabudu mara tano kwa siku na ibada yenyewe haichukui dakika mingi. Unaabudu, lakini kuna kutawadha, kuna nini, hiyo lazima tutakuletea kitabu, kwa sababu saa hii shule yetu kidogo watu hawaendi kwa sababu ya hii mambo ya corona.
Vitabu ndio ujue kwa kitabu.
So sio uzito na utaelewa. Hata mimi ni mtu wa kusilimu, mimi sijazaliwa, huyu ndio amezaliwa kwa Uislamu. Mimi naitwa Salim Ngugi. Mimi ni Mkikuyu, mtu wa kusilimu. Alaykum salaam wa rahmatullah. Huyu ni Sebo. Wewe ndio ulisilimu jana kwa simu.
Ndio nimeambiwa na
Sasa mimi ndio nilikusilimisha kwa simu.
Oh.
Mashaallah, mashaallah. Karibu sana kwa Uislamu.
So karibuni sana. Unaishi sehemu gani Nairobi?
Ulichu
Bahati.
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 Bahati si ni hapa ng'ambo.
Bahati si ni pale.
Bahati hapa juu. Hapa juu Ishirini ikipita hapa Air Force.
Unajua California? Biafra.
Biafra najua.
Kuna msikiti iko hapa Biafra. Kuna madrasa iko hapa. Na kuna mwalimu yuko hapa. Kama unaona Sheikh?
Lakini
Naishi hapa Mlango Kubwa.
Mlango kubwa.
mlango ni hapa.
Mlangoni hapa.
Oh, sasa kuna madrasa na kuna mwalimu ambaye anasomesha wale watu wa Muslimu.
Yeah.
Kama mko tayari kusoma, nawapeleka pale, ni kununua, tunanunua kalamu na kitabu ya kuandikia na kalamu, na tunawaletea kitabu ya kufunza namna ya kutawala, kujisafisha, namna ya kusali.
Kitabu ya kuandikia tu. Yeah.
Hiyo yote kuna kitabu imeandikwa. So tunawaletea hiyo kitabu, na madrasa ni free, hulipi chochote, bora utake kujua dini yako.
Yeah. Yeah.
Sawa ndugu yangu, karibuni sana katika
Yeah.
Na kama umeoa usiende kuambia bibi toka wewe sasa.
Uislamu. Bibi
Hapana, unakaa na yeye, unamfikishia polepole, unamweleza uzuri wa Uislamu na nini, lakini sio umwambie toka kabisa sasa ni wewe Muislamu.
ishi naye kwa wema, lakini unajaribu kumweleza pole pole.
Hapana, Uislamu hairuhusu hivyo.
Hiyo
Na mamako ni mamako, hata kama atakataa Uislamu, babako ni babako, lazima umfanyie mema na uwaheshimu.
lazima waheshimu wazazi.
Na kama hata huku unamfanyia kitu na una uwezo, uanze sasa unamfanyia vizuri, unamuongelesha, unamsalimia. Uislamu inafundisha kushikana na wazazi, hata kama yeye ni Mkristo ama hana dini, lazima unamsaidia kwa ile uwezo ambao uko nao, na unaongea na wazazi.
Yeah.
Wazazi ndio wamekuzaa na kila kitu, unatii wazazi wako na nini. Yani Uislamu imefundisha tabia nzuri, ndio inaitwa akhlaq nzuri, unaona?
Yeah. Yeah.
So ndio hivyo. So kama kuna mtu ameoa, usifukuze bibi, unamfikishia pole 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 mpaka siku atakubali. Na kama ulikuwa na wewe unapita kona kona, unaachana nazo, unaanza kupita sasa njia nzuri, hata bibi yako ataona huyu mtu amebadilika. Kama ni pombe, unaachana na pombe, sigara unaachana nazo, hazina faida kwa mwili wako.
Yeah, kweli.
Miraa unaachana nayo. Useme ati naona Waislamu wengine miraa achana nayo, haina faida kwa mwili wako. Achana na pombe, achana na nini, we fanya mambo yako ambayo ni ya halali. Unapata?
Yeah.
Inshallah taangalia hizo vitabu za sala zipatikane.
Karibuni sana ndugu yangu, karibuni sana.
Karibuni sana bana. Karibuni sana bana.
Sasa sijui mtakuwa na nafasi lini niwapeleke hiyo madrasa.
Basi